Hello?
Halo?
Hello?
Habari asubuhi.
Nzuri.
Uko fiti?
Nzuri.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe ama ukipenda Judge Mwashumbe.
Eh.
Na niko na prosecutor wangu anaitwa Sugar Boy. Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja ndani ya KesiMashinani.
Eh.
Wewe unaitwa nani madamu?
Naitwa Monica.
Monica oh, Monica ah, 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 ah. Unajua saa ingine pia katika koti huwa kidogo una entertain pia wale clients wako wana feel kwamba wako home na wako relaxed. So Monica, uko upande gani?
Eh? Sahii niko side ya Nairobi.
Nairobi ni kubwa my sister Monica.
Niko side ya Kajiado hapo.
Uko upande wa Kajiado.
Mm.
Kesi yako tumeipokea pale katika KesiMashinani.
Mm.
Wacha nipewe file yako. Prosecutor, where's the file?
Ndio, this one here.
Acha nipatiwe file yako tuanze hii kesi haraka haraka.
Just have it.
Give me the file, give me the file. It's Monica's file, eh?
Yeah.
File number?
G10.
This file yako ni G10, eh?
Mm.
Na nimeona pale vile nikiangalia charge sheet yako vile umeandika KesiMashinani, bwana wangu huwa ananipiga sana, nipe ushauri.
Mm.
Namba yake ndo hiyo na namba yangu ndo hiyo. That is your case, hiyo ndo charge sheet yako.
Eh.
Kwa mpigo tena zaidi. Sasa tupe kesi yako tuisikize kwanza.
Mm. Hiyo bwanangu alikuwa amenioa, sijamaliza miaka 2 kwa ndoa, na niko na mtoto wake ako na mwaka 1 na mwezi 1 saa hii.
Ndio? Aha.
Lakini hata venye tu alinioa hivi sikumaliza mwezi, akaanza kunichapa.
Aha.
Anakuja, nilikuwa nikikaa kwa mother wake in law, mother in law wangu sasa.
Ndio?
Mi nikikaa hapo sasa venye alinioa yeye ni Mkale, lazima hakuwa amejenga nyumba.
Ndio?
Sasa nikakaa kwa mother in law wake mpaka akajenga nyumba.
Mother in law bado yuko Kajiado ama mother in law pale mko mnakaa hivi ni wapi tunazungumzia?
Ako Kericho sasa.
Ndio, tuendelee na story.
Sasa venye alijenga nyumba mi nikaanza kuishi kwangu.
Kwehe.
Venye nimeishi kwangu sasa nikaanza kujipikia. Mother in law akakuja akaniwekea sufuria kwa jiko, nikaanza kujipikia.
Aha.
Venye nilianza kujipikia na ngoja napika, na kutoka kuna pahali penye tunaita center.
Aha.
Anatoka hapo center, anakuja anakula, nikienda kulala anakuja anatoka anaenda kwa mama yake, anasikia fitina, anakuja kwanza kunipiga.
Aha. Yaani ukishapika chakula unamngojea bwana wako anakuja nyumbani pale, umepika unamwandalia chakula vizuri.
Tunakula na yeye, alafu anatoka anaenda kwa mama yake, anasikia fitina, anakuja kwanza kunipiga.
Kwa hivyo mamake pia ni mtu mfitini. Hivi fitina mamake alikuwa akimpatia bwanako ni kama gani hivi?
Unajua niko na makazini wengi.
Ndio?
Saa venye mtu anaweza kupigia simu habari ya huko nyumbani.
Aha.
Sasa mother in law akinipata tukiongea naye anasema ni chali mwingine na niko naye.
So, edi katika hilo boma wewe kuongea na simu basi ni hatia.
Mpaka akanikatasha simu, mpaka huyo bwanangu alikuwa amechukua simu mpaka akauza, ndo akanunua ingine yenye ni kidogo akanipea hiyo tena akachukua. Sasa saa hii venye nilitoka huko ndio nilichukua simu, hata sikumwambia penye nimeenda.
Kwa hivyo yani huyu bwanako kwani hawajui makazinzi wako, yani ile design huyu nani ulikuwa unaongea naye ni kazini yangu, namba yake ndio hii. Ama tu ni mtu tu ni mpigaji tu anapenda tu kupiga tu.
Unajua hata akinipata unajua nimewasave kuzo.
Aha.
Sasa akinipata nimeshawaandika hivyo, anasema hapana, hii ni double deal, na ni double deal umeandika kuzo hapa hivi.
Aha.
Anaanza sasa kunipiga.
Hivi
Ushaimpea mmoja hata akaongea naye ama labda akaja pale nyumbani kazini mmoja akamuona?
Kuna mwingine mwenye anaitwa Mama Masi, huyo ni kazini yangu kabisa, na mama yake aliaga juzi, aligongwa na radi.
Aha.
Sasa lazima nijue maneno yako huko kwao venye kunaendelea. Sasa nikimpigia nakuja kuniambia hapana, ni mwingine nimesave Mama Masi.
Hivi amekupiga kama mara ngapi hivi?
Ayo, imefika karibu mara 10. Kuna siku hata alinipiga karibu nijifungue, hata mtoto nikienda kujifungua mtoto wako akicheza.
Kwa hivyo alikupiga hata ukiwa mjamzito jamani.
Hey.
Like 10 times uko tu pale umevumilia.
Nilivumilia, lakini sasa nimeshatoka kwa hiyo nyumba. Sasa ananiambia nirudi, ati maisha yangu ataniwekea maisha yangu nini.
Na mother-in-law wako pia alikuwa akijua pia unapigwa pale, na alikuwa akisema kitu gani?
Hakuwa akisema kitu chochote, alikuwa tu akikuja kuniambia weka na bwana yako vizuri, bwana yangu hajai nigonga. Mimi namnyamazia tu, sikuwa namuongelesha.
So sasa uko wapi madam?
Sasa niko Kajiado.
Kajiado na bwanako anakupigia simu anataka urudi.
Mpaka saa hii amenitumia 500 ati nirudi, ninamwambia haiwezi tosha na mimi siwezi, sijamwambia sirudi.
Wewe kabla nimpigie bwanako simu wewe unatakaje? Uliamuaje?
Mimi siwezi rudi kwake juu venye tu unajua nilipata mimba kama sijamaliza chuo. Sasa mama ananiambia nirudi shule. Sasa ndio nilitoroka kwake nikakuja Kajiado. Sasa hii hajui niko Kajiado. Sasa hii amenipigia simu. Nimemwambia nimeshapanda gari za kukuja sasa na sijatoka kwa nyumba, ninamdanganya.
Kwa hivyo tumpigie tu simu, mwambie tu wazi wazi kwamba leo hautaki story yake, wewe na wewe iliisha na hautaki tena kuolewa na yeye. Kwa mpigo tena zaidi, kwani iko nini? Anaitwa nani Ungulusumu?
Anaitwa Philemon.
Philemon. Wacha nimpigie, yuko Kericho. Wacha nimpigie simu.
Hii koti matakwa yoyote ya mlalamishi huwa tunapea kipaumbele.
Kipaumbele.
Baada ya kupima huku na huku.
Hello?
Ngoja kidogo.
Na umwambie ale mtoto yake, mimi sitaki uhusiano mimi na yeye, bora ale mtoto yake.
Nyamaza. Okay.
Sawa. Tatilia maanani.
Philemon.
Yes.
Habari bro?
Nzuri bana.
Habari ya Kericho?
Nzuri.
Uko shughuli shughuli ama?
Niko sawa.
Sasa Mr. Philemon. Mimi naitwa Emmanuel Mwashumbe. Na nakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja my brother. Sasa Philemon, hapa katika Radio Maisha tuko na kipindi kinaitwa KesiMashinani.
Yes. Ni sawa.
Sasa leo ni upande wako. So bibi yako mpendwa ametutumia SMS, bila shaka uko na bibi
Yes. Niko na.
ambao mko na mtoto kama wa 2 years hivi.
Ndio.
Ametumia SMS akatuambia story yenu yote.
Yes.
Akatuambia vile kuko umekuwa ukimpiga Solomon, si ndio?
Kidogo tu kurekebisha.
Kurekebisha?
Yes.
Hivi unamaanisha nini ukisema kwamba unamrekebisha bibi kwa kumpiga ndugu yangu?
Hey, my friend. Najua vitu zingine hata sitaki kuexpose.
Wewe hutaki
Najua nasikika na vitu mingi sasa.
Oh, kuna vitu mingi ambavyo ungelipenda kuexpose, lakini you admit kwamba you have been battering your wife.
Yeah.
Kwa takriban 10 times and above.
Na kuwashuka na kujua sana, tushakaa na wewe Radio Maisha.
Lakini ni ukweli ushafanya hivyo.
Na kujua sana.
So no problem. Ametuambia kwamba kwa hivi sasa umekuwa ukimpigia simu ametoroka nyumbani, lakini umekuwa ukimtafuta kumwambia kwamba aregee nyumbani.
Yes.
Ni kitu gani kitabadilika my brother, na wewe ni mpigaji tu?
Fanya hivi Mwashumbe. Utanipigia nikueleze.
Sasa tufanye hivi my brother. Usikate, don't worry, usikuwe na wasiwasi. Hebu ongea naye kwanza, ongea na wife wako kwanza. Hello?
Hello.
Amekata simu by the way. Lakini hata hana haya bwanako anasema kwamba amekuwa akikupiga kwa sababu ya kukudiscipline. Are you a kid? Yaani huyu jamaa, hebu acha nimpigie tena.
Ati anakurekebisha.
Wacha hata hana haya.
Ati kidogo kidogo kurekebisha.
Ati nimekuwa nikimpiga kidogo kidogo kumrekebisha. Huyu ni mtoto unarekebisha.
Swali.
Sasa hata kama ni kidogo, mbona alinigonga nilikuwa na mimba karibu nikufe?
Ngoja nimpigie tena. Hello my brother.
Mwashumbe.
Bro.
Bro.
Mbona umekata simu tena ndugu yangu jamani?
If I'm not in air, I will not expose my story.
Okay, kile kitu utafanya?
Yes.
Hebu ongea na wife wako, ongea na bibi yako tu kidogo, huyu hapa yuko katika line, ongea naye. Alo, ongea na mzee.
No, I will call her and kama hataki kunisikia, if I will just advise her. I'll just call her.
Okay, yuko tu na swali tu moja, msikize pia kidogo jamani. Yuko tu na swali moja tu.
No.
Msikize tu kidogo.
No, I will not want to expose my story in media.
But there's nothing you're exposing, there's something he wants to tell you about umemtumia fare, kuna kitu anataka kukwambia.
No. There's nothing like that.
Alo, madam, hebu ongea na mzee.
I respect my hair.
Hello. Hello.
This guy
Ajisikii kuongea.
Ati hataki kuexpose vitu kadhaa wa kadha.
Na aishe kuexpose tayari kwamba yeye ni wife batterer. Ni hivyo, that is the English, eh?
Yeah.
So mami, ushatuambia kesi yako na tumemsikiza. So yeye yuko na matumaini makubwa kwamba wewe unarejea nyumbani.
Sasa sijui nataka tena uambie hii court number 9 umeamua vipi? What have you decided?
Mimi siwezi rudi kwake juu anasikia fitina ya mama yake.
Sasa fanya hivi, kama umeamua huregei kwake nyumbani, stop lying to this guy. Wajua shida yako pia wewe unampigisha makona mingi. Stop lying to him. Call him right now, mwambie sikiza, ile pesa umenitumia 500 bob ukitaka na kuregeshea.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba kwako sikuji tena. Nimechoka. Mimi na wewe imeisha.
Si ndio?
Ama vipi? Sawa sawa? Na kama pia unataka kurejea kwenda kupigwa kule ufundisho adabu, go back. Lakini kile kitu nitakwambia, when you go back there it will still the same script. Sawa sawa?
Kwa sababu
Lakini pia nakupatia option nyingine, lakini pia sitaki pia sasa pia nikuwe tu negativity. Pia mpigie simu bwanako, msikize anasema kitu gani. Sawa sawa? Just call her, just call him samani, mwambie okay, ulikuwa unanipigia simu kuniambia kitu gani? Mpatie time, mpatie time. Talk to him, msikize. And then at the end of the day, you are the one to make this decision. If you want to go back, go back, my dear. Lakini if you're going back, know what is there, ni kitu gani ambacho kinakutarajia pale. If you don't want to go back, why not? You can still start it again. Sawa sawa?
In the long run wewe ndio unajua yale matatizo ulikuwa unayapata kule. Je, unataka kuyapata tena?
Sawa sawa. Kile kitu nitakwambia wewe msikize and then keti chini, make your own decision. Kwa sababu pia vile ninavyokuona, vile nimekujudge from where I'm sitting, I'm as a judge, We pia uko sure, uko 50-50.
Ani nimeshatoka kwake na siwezi rudi tena.
Basi kama huwezi rudi na umeamua, ushaona? Pigie simu sasa mwambie sikiza, hiyo upumbavu wako wa kunichapa na kuniambia unanitia discipline, tafuta mwingine ukae naye, mimi siwezi. Sawa sawa?
Na mama yako amekupatia mawaidha mazuri, rudi kama ulikuwa ni kidato cha 4, kidato cha ngapi, maliza masomo yako, endelea na maisha. Bado wewe ni kijimsichana mdogo sana.
Alright? Kwa mpigo tena zaidi.
Na unaweza niokolea na 5000 juu hata sasa mtoto ana nguo, sikuwa nimebuy nguo zake huko.
Sisi tuko kule na 5000. Bila kukufisha my sister. Koti huwa ni institution ya kusaidia Wakenya peke yake katika masuala ya kesi. Koti huwa haipatii Wakenya ama washtakiwa pesa. Hiyo kisheria hiyo itakuwa pia sisi tunafanya ufisadi. Sawa sawa? So kwa upande kama tunaweza kukuongelea na 5000 boba, labda kile kitu tunaweza kufanya ni kuuliza kama kuna msanii yote pale nje ambao amesikiliza hii kesi na ameguswa na story ya huyu my sister Msamaria mwema ambayo kwa upande wa Kajiado.
Samaria
Can someone do something? Mtu yoyote anaweza kujitolea amsaidie huyu dada yetu. Ukihitaji namba yake ya simu kama unataka kumsaidia, you can always talk to my producer ama talk to Mwashumbe ama Sugar Boy, tutakupatia namba yake umsaidie huyu dada kama unataka. Unasema mtoto hana hata nguo. Na hana hata nguo, kwani ulitoroka naye aje?
Nilitoka tu kwa nyumba juu alikuwa kwa nyumba
Na unaishi wapi? Na unaishi wapi sasa?
Sasa niko na sister yangu.
Sister yako hapo Kajiado? Ndo amekuhifadhi. Yeye anafanya kazi? Hafanyi kazi. So mna survive namna gani? Mtoto ana chakula na maziwa?
Nilikuwa nimekuja na mahindi korokoro mbili peke yake.
Ndio imeisha. Kwa sababu mimi ni mzazi. At the same time mimi ni judge na mimi ni mzazi.
Sawa.
Kitu kimenigusa, sikiza, kile kitu kimenigusa zaidi ni huyo mtoto ambaye hana chakula sasa nyumbani. So kile kitu mimi nitafanya, mimi kama Mwashumbe na prosecutor wangu, tutakutumia kitu kwa simu yako.
Sawa, nitashukuru.
We can't promise you it's 5,000, but I know we'll send you something right now.
Sawa,
Kwa sababu ya huyo mtoto uende umnunulie chakula, umnunulie maziwa.
Sawa, nitashukuru sana.
Right, tukutumie kwa hii namba yako? Asante sana. Yaani nimeshikwa na ule moyo wa kibinadamu kama judge.
Kweli.
I'm also a human being. Maanake nakusikia ni kama unataka kulia, unaongea vile kuko na kadhalika. Sawa? Tuko mbele pamoja, all the best, lakini fanya vile ambavyo tumekuambia, fanya uamuzi wako na tunakutakia kila laheri.
Sawa, asante.
Angalia mpesa yako, tutakutumia kitu, mnunulie mtoto chakula, sawa sawa?
Sawa, asante.
Kwa mpigo. Ama vipi prosecutor?
Ngapi ngapi?
Wacha tumtumie 3,000.
Itapendeza.
Tumtumie 3,000 amnunulie mtoto chakula.
3,000
Hiyo sasa hili ni out of court. I know tumevunja sheria za koti number 9, lakini hatuna budi.
Yenyewe.
Saa ingine pia you have to
Unajua hata kama we ni polisi, we ni nani, lakini kuna kati unakuwa binadamu.
Yes.
Unakuwa binadamu.
Unakuwa binadamu. So wakati tumetoa majoho ya kuwa judge na prosecutor, tumeamua kuingiza ubinadamu kidogo, tumsaidie huyu dada yetu.
Jaji,
Kama tumefanya makosa court of appeal, court of mahakama ya juu zaidi kwa kuvunja sheria za katiba kifungu 34, 35, 38, 39, 57, 85 na 96 na kifungu 102 na 105, tunaomba msamaha kwa mpigo tena zaidi.
Lakini Sawa. Haya basi, siwe basi ndio tabia akina Mariga, mkija kotini mwataka kuomba pia. Hii ya one off, maana sasa hivi zitafunguka, kila mtu akija anataka unisaidie. Anataka unisaidie.
Koti si pahali pa msaada.
Prosecutor mwenyewe ana shida ya rent.
Kwa mpigo tena zaidi. Nzuri.